Naam, karibu sana ndugu mtazamaji Baraka1 TV. Kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ikiwa kabisa majira ya mchana hivi saa 9 hivi kuelekea saa 10 saa za Afrika ya Kati, ikiwa saa 10 kuelekea saa 11 Afrika ya Mashariki, huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Gasita Olivier, moja kati ya majenerali ama moja kati ya watu waliopewa cheo cha ujenerali kwenye matangazo ya kuweza kuleta mabadiliko ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ambaye wanamuita kwamba ni Mubembe, wanasema hivyo, wengine wanasema ni Mnyarwanda, Mnyamulenge. Mengi yanasemwa kwa ajili yake, lakini utakwenda kukumbuka tu kwamba huyu Gasita Olivier ni moja kati ya wapiganaji wazuri na wenye kuwa na uongozi mzuri ndani ya jeshi, na sifa yake pia ni kubwa. Amewahi kufanya kazi Fizi, tarafani Fizi nazungumzia hivyo muda mrefu. Alikuwa pamoja na Madoadoa, alikuwa pamoja na Masunzu. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mgeni ndani ya jeshi, licha kwamba kwa jina watu wanaweza wakawa wanamkumbuka wanamsahau, lakini sio mgeni. Aliwahi kufanya kazi kubwa. Je, Wabembe wanamuita huyu bwana nani? Wanamuita huyu bwana ni nani? Wanamuona kwamba je, atakuwa msaada kwa Wabembe ama atakuwa kero kama zile kero ambazo wako wanazifanya wengine. Haya ndio mambo ambayo watu wako wanajiuliza na iko inawapa wakati mgumu sana. Mbembe anajiuliza, je, huyu Gasita Olivier eske kweli ataweza kusaidia matatizo ya Sud Kivu? Eske kweli ataweza kuleta amani Sud Kivu ama ndo nchi inauzishwa? Watu wengi wako na ile mawazo, ukiachana na Wabembe tu, lakini watu wengi sana wako na ile mawazo. Lakini kama nasema Wabembe kwa sababu kuna kauli ambazo zinatoka kwa Wabembe na zinampa picture moja ambayo ya negativity bwana Gasita Olivier, na kujaribu kuonyesha kwamba Olivier hataweza kitu, hatafanya kitu, ni Mnyarwanda, ni Mnyamulenge. Kwa hiyo watu wasitegemee kitu chochote kile kutoka kwake. Lakini kitu ambacho nilitaka niweze kukizungumzia ni kumuonyesha Gasita Olivier ni nani na amefanya vitu gani na matarajio yake sasa yatakuwa ni yapi. Lakini Asambwa Hussein bwana amekuwa na mengi ambayo amezungumza. Hebu kwanza kabla ya kumsikiliza Asambwa Hussein anasema nini juu ya huyu bwana, anazungumzaje juu ya huyu jenerali mpya ambaye ameteuliwa. Ngoja tumzungumzie kidogo kwanza. Mimi mwenyewe nimzungumzie kidogo kutokana na jinsi ninavyomjua bwana Olivier Gasita. Olivier Gasita aliishi tarafani Fizi na alifanya kazi ndani ya tarafa ya Fizi. Kwa hiyo kwa wale watoto wazaliwa wa Ubembe watakuwa wanamjua, na makamanda wote wa Kibembe wanamjua Olivier Gasita haswa ni nani. Wakati yupo kule maeneo ya mabordi lake, alikuwa kule mabordi lake ambako alikuwa anafanya kazi chini ya Madoadoa. Madoadoa akiwa ni mkubwa wake wa kazi na yeye akiwa ni msaidizi wa bwana Madoadoa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi wote kwa pamoja, na alikuwa na shughuli nzito kwelikweli ya kuweza kusaidia tarafa la Fizi, huku pia mipango yake na utendaji wake kazi uliweza kuwagusia watu wengi na kumuonyesha kwamba huyu bwana huko mbele anakwenda atakuwa mwaminifu na anaweza kufanya kazi kubwa tofauti na jinsi watu wanaweza kuja kutegemea.
Ni kabila gani? Je, ni Mubembe, ni Munyarwanda, ni Munani? Sitagusia sana kwa upande wa kabila, maana tunapogusia gusia kwa kila mtu ambaye anateuliwa kwamba ni kabila fulani, hili linakuwa linaleta sura nyingine. Lakini rais wa nchi siwazi kama anaweza kamteua Mnyarwanda aje ampe Sud Kivu, kisha na anajua vizuri kwamba Rwanda inatamani sana kuchukua haya maeneo. Kwa hiyo katika hii remaniement militaire kuna kitu ambacho rais amekivizia sana kwa ajili ya kuweza kurudisha tena ile existence ya autorite ya armée na jeshi liweze kuonekana kama kweli hili ni jeshi na liko linafanya kazi kubwa na muonekano wake uo tofauti na jinsi ilivyokuwa hiko hapo zamani. Baada ya kufanya kazi na madoadoa huko maeneo ya Kazimia ambako walikuwa wanaishi na hivyo kuweza kufanya utofauti kidogo wenye kuonekana tofauti na watu wengine. Baadaye pia akaja akatumika na Masunzu kwa akiwa ni msaidizi wa Masunzu. Bwana Gasita Olivier aliendeleza kuonyesha uaminifu wake na utendaji wake kazi. Hicho ndio kilichompa kibali zaidi. Na mwaka wa 2018 kuna wakati mmoja ndani ya mkoa wa Mai Ndombe kuliwahi kutokea matatizo makubwa ya majeshi ya jamii moja na jamii nyingine kuweza kuparangana, na hivyo yeye akaweza kutumwa kule akiwa kama mkuu wa tarafa kwa kuenda kuchukua kwanza nafasi ya aliyekuwepo mkuu wa tarafa baada ya kuweza kuuliwa, hivyo ikafanya aweze kukaa pale, na kitendo cha yeye kuwa pale kiliweza kuleta mabadiliko makubwa maeneo hayo na kuweza kupendwa sana na wananchi wa maeneo hayo. Kulikuwa kuna vita kali, lakini ujio wake uliweza kutuliza ile vita, na hivyo wananchi kuanza kuona kwamba amani kwao inarudia, na wakampenda sana kiasi cha kutamani aendelee kubaki, maana walimuona kama yeye ni mfalme na walimuona kama yeye ni Masihi kwa kuja kuwatetea baada ya vita ambayo ilikuwa inasadikika kwamba kuna baadhi ya vigogo ambao wako Kinshasa ndio walikuwa wanaweza kusupport ile vita ndani ya mkoa wa Mai Ndombe. Huyo ndio Bwana Olivier Gasita ambaye huku Sud Kivu moja wanamuita kama, wanamuona kama Mnyarwanda, lakini Mai Ndombe wengine wanamuona kama vile Masihi ambaye alikuja kutetea maisha ya mamia ya watu ambao walikuwa wanateseka ndani ya mkoa huo. Kipindi hicho alikuwa bado ni Kanali Gasita ambaye katika orodha ya watu ambao wameweza kupandishwa cheo, ameweza kupandishwa cheo na kuwa jenerali wa brigadier commandment ya Second Region ya Bukavu, huku akiwa anaongoza 33e region militaire, nafikiri ni hivyo, na pia anahusika na operation pamoja na renseignement ya FARDC ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini.
Huyo ndo Olivier Gasita. Nafikiri kuna watu ambao wanaweza wakamfanyia mahesabu bwana Olivier General, nasema mon general Olivier Gasita, iko chargé na operation pamoja na renseignement mu province ya Sud Kivu, akiongoza akiwa ya general wa brigade ya kikosi cha 33. Kwa hiyo kama ni Wabembe, kama ni wanani, makabila yote ambayo yanapatikana huku Kivu ya Kusini wanatakiwa kuweza kumuunga mkono bwana Olivier Gasita ili tuone anawezaje kusaidia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana mkoa wetu wa Kivu ya Kusini ambako machafuzi yako yanaendelea. Alifanya kazi kubwa sana kule Mai-Ndombe, na kazi yake kubwa ambayo alifanya iliweza kupelekea yeye kupewa sifa, kupata sifa nzuri sana. Ni sawasawa na jinsi alivyofanyaga Mamadu kipindi fulani hivi, kikampa sifa na hivyo kufanya raia kuhitaji kuendelea kumuona. Sasa tunapokuja huku kwetu, lile swala la ukabila, kwa sababu anaonekana kuwa hivi kwamba huu ni Mnyarwanda, huu ni Mnyarwanda, hafai kuwa pale, hawezi kusaidia nchi, hawezi kunani, atadetourner, atafanya hivi. Lakini huyu bwana ni loyale sana. Gasita iko loyale sana. Na mtakumbuka tu kitu kimoja, kuna hawa ambao tunawaita Wanyamulenge, na kati yao pia kuna wale ambao wao hawako sawasawa na jinsi wako wanafanya wengine, hawako upande kabisa wa kina Paul Kagame na wengine. Ushaelewa? Wale kwanza ndo wako wanapiganisha M23 na kumpiganisha pia Paul Kagame kutokana na upuuzi wake ambao iko nafanya kwa ajili ya kudestabilize Est ya Congo. Sasa watu kama hawa wakina General Olivier Gasita ni watu wa kuunga mkono. Sijasema kwamba ukubaliane na mimi ama ufuate ambacho mimi nataka, hapana. Lakini unaweza pia ukajifikiria na kuona ni mtu mwenye iko loyale kiasi gani mpaka anaaminika, anapewa renseignement pamoja na operation mu Sud Kivu. Ushaelewa? Kwa hiyo sio mtu mdogo, ni mtu mwenye kuwa na imani, anaaminika, ndio maana rais akampa ile nafasi. Kuna watu ambao walikuwa wanategemea kusikia Wafuliru, Wabembe waweze kupewa ile nafasi, wanani wapewe nafasi. Hapana, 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 hapana. Rais anaelewa, anajua na yuko anafanya kila kitu anachokifanya kiko na sababu yake maalum ya yeye kumtoa huyu hapa, kumweka huyu hapa. Anajua nini ambacho yuko anafanya. Kwa hiyo tusije tukajaribu kuona kwamba kwa sababu amepewa ile nafasi basi mambo yanaenda kuharibika. Hapana, mambo yanaenda kuharibika. Inabidi watu waweze kumpa support, raia itoe support yake kwake na imwamini ili aweze kufanya kazi nzito. Mimi siko porte parole wa bwana Gasita, Dairi simjui, sijawahi kuonana naye, lakini kutokana na historia yake ambayo nimeifuatilia na kuja kuona kama ni mtu ambaye alitumika na madoadoa kabisa, kota kota yuko na madoadoa. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa vizuri sana huku kwetu na shida ambazo ziko huku pia anazijua. Unaona? Kwa hiyo lazima atasimama na Wakongomani, lazima atasimama na province ya Sud Kivu, na siwazii kama kutakuwa ba deserteur tena, ama siwazii kama kuna watu ambao watapenda kuyumbisha na kuvuruga ama kuchukua maeneo ya Sud Kivu wakati bwana Olivier Gasita yuko pale. Atapambana kama gisi alivyofanya kule Mai-Ndombe kwa kuweza kurejesha amani sehemu ambako mamia ya watu waliuliwa hivyo, na ilikuwa ni mauaji ya kisiasa. Kuna watu ambao wafanya siasa ndani ya Kinshasa walikuwa na mkono ndani ya yale mauaji. Nafikiri wengi mnajua, wengi mnajua yale mauaji yalifanyika kule, lakini yalienda akametilize mpaka wakamua administrateur wa territoire. Maana kama ilikuwa ni shida sana, lakini yeye bwana Olivier Gasita alivyokwenda kule, akakwenda akatuliza ile amani. Amani karejea, watu wakaanza kuishi pamoja. Kwa hiyo pia tumpe nafasi Sud Kivu, tuone kwamba atatusaidia, atarejesha, atatuliza na watu wote wataishi katika ustawi mzuri na wataishi katika kunywa na kula, wanasema ile ni sola. Maana hilo ndilo ambalo lina kweli linasumbua watu sana. So hiyo ndo kidogo ambayo nilikuwa niko nayo ya bwana Olivier Gasita, muweze kumjua licha kwamba kuna wale ambao watapinga, wakupinga wakosagi, lakini ndo Olivier Gasita huyo bwana. Hii ni Baraka 1 TV. Tule pia tumsikilize bwana Sambwa Hussein. Tukimsikia naye Sambwa Hussein sasa matabiri yake, anapotabiri yeye anatabiri kwamba nilisema, nilisema. Tumsikilize Sambwa Hussein naye. Kisha baada ya hapo ndo tutakuwa tunamaliza maliza hivyo, na tutakuja kukutana pia wakati mwingine. Hii ni Baraka 1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Chao chao.
Asambwa muzidi yabe nga batu mwicho wana. Tshisekedi oye. Ocho ashile lieutenant colonel aba nommé directement général ni yebwa fonction. Asambwa oseni sukuma mabele na chibele chamwe chiyo vilevele babondo. Masunzo eti imi ilola province chisato Ituri, Sud Kivu na Nord Kivu na iku Ituri vivyo Gatabazi na Konge ashile lieutenant colonel ashile colonel full niba iwacho wapete chabo general directement ni tuma ops onani Bukavu Sud Kivu tata Asambwa Huseni profete batu bale nanabi lakini tabaikilile lumulusuku Yesu hivi atu ulobwela ba Israeli nibo mulipanda mlimani mkakuta utete unatikisika, muliona nini? Mulikuta kuna mtu ambaye amevaa mavazi mororo, lakini yeye haishi katika nyumba za wafalme. Wanaovaa mavazi mororo wanaishi pamoja na wafalme, ila yeye anaishi msituni pamoja na wanyama huko mwituni. Lakini kati ya waliozaliwa na wanawake hakuna mtu kama yule, ni mfano tu. Sasa mtu wa mwisho mbinguni ni mkubwa kumzidi, lakini kwa njia yake ukombozi wa ulimwengu, nuru imekuja kwa wana wa Israeli. Sababu amesema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, anayekuja ni mkuu. Hata mimi sitogusa kamba wala kuruhusiwa za viatu vyake. Sauti ya mtu yasikika jangwani. Munabana tutamushi mona hiyo. Na onda abe chalo mbakani muyana kebya ngino. Bala bamumona samba mulubitenda abe cha atweno sa nikyo onda Mungu tikyo ila cho ikyo etani na mtu ashi anekimya mwikolo. Te eto ya ela. Te eto ya ela. Babele babo bale nome ala ulalo. Tatona ola administration sasa. Mungu ano salomo lusuku Bukavu gouverneur aumba tu ibwa. Unge wakobo wabe waali pa. Nabe chuono tuetana. Bo ya Rwanda babo asambwa. Tshisekedi ndo etana ewe Tshisekedi iyo yanao milele. Amutende bila na kamu ya mwakemaji. Tshisekedi yanao milele ikambolea mfalume. Watu wose bana lomona neema imanya Biblia. Ikambolea mfalume. Ese kiongozo na Biblia batu mangatabike. Eke tazini mu Mungu ile yao. Biblia yete Marekani. Biblia iye kyoba na Marekani mabo. Ngaba samena dunia ile Biblia. Mbele ipiki Iraki balo jifunza Saddam Hussein oluzao wani Bugandineza. Bashi ya Saddam Hussein. Hapana mchezo. Ikambolea mfalme bila byataenda bila. Lwawa. Lwawa. Ongebo ocho ombola Félix Tshisekedi ocho repete bila bila. Bila bila lutunza Félix Tshisekedi. Bila bimbakanike tashibe mbembe. Namia IBM uya na generation mamubocho. Umomona. Ina mwana we ideology kuibasha lya babembe. Lya bidi sena chile serikali chile monomebo, chile serikali chile mutwa na abo mwana ema echo peut-être munapata solution. Lakini chile serikali chose chile mutwa nabo onkongo. Babembe bale puru chicho serikali ni pika maasa ni soa kelwa eka. Batu mana batu ba mwichanganye bo wenyewe. Ntomo chungi ema ineshina lya kyo kengeine. Yole kolisa ngalonga bwato mabo.
Anjila nolia mtekenge na katenda shina liekyo kengelo mbaka olya mabo omake ole funja. Shina lia na kekengelo mbaka mutendela ngila. Yolo mboki sangoloshi moto Antonio mabo omake male ofunja tana lia nake bose meza imuchunge bale muulia. Michezo beni babembe ya politike chile primaire chishile na kalite chile ata bole itendo mbele na mange meso mabange batu. Ngando akima kambula lisusu akei na mai etala batu oyo bato ya modele nini? Bechi twa ema bale Banyarwanda tabale Banyamurenge twa emebo obasambo wanatenda bibyo ema na communauté. Voilà. Décision mwashienda eza wapi? Décision nini bozui? Bokosala nini? Nini yango bokosala? Tole sima tole onuma na Félix Tshisekedi. Sawa. Yole wanjino mebo. Bila Tshisekedi amo no mebo mbaka bale ba Rwanda au bale Bankongo. Sasa ionda lenu la Tshisekedi maamuzi menu ele. Asambo zeni watenda pikwe mabwe. Décision wenie mwaenda. Lokote yaka na ascenseur kati vérité yaka na escalier pe komaka. Siku waendelea mchana umekaribia. Neno lilijenga dunia. Na sambo zeni ya leo. Tuyabo ni boni no se mupata bole po. Na ma wache ni ile mutenda sambwi. Mtomo chunga la lombole longo. Waloe abana Israeli, babana ba Israeli Isaki ya Misri abele Musa. Lomba kabalu ungelelwewe. Namuna pinga pinga biyo nata ushichunge tasambwa. Wimona bishichwe meshi na amubwele byo na byatoke bila bila. Mwa afanane nde mule mukaki. Lakini nukelele litenda na mumana ngumana makambo mane bimozidi watamweko. Mwakole uzuku la inga suku mwabe na chibele mwetu umi nibili. Elfu chibele maomi mabele na village ala sambwa useni mwe wabashi minji. Mwambaka wa babungu. Sobe amango ya mwene lutala. Inabyo mu ele na kichinu suku.